Hizo lazima tuzipate.
Lazima tupate. Haya.
Nilifanya hapa mjanja ati hawezi ongea.
Sasa sijui ni
Ni huko juu.
Sijui ni huku ama ni wapi. Sijui kulikuwa na kamiti miti hivi sijui.
Ah.
Ni huku. Huku ni nini?
Wacha kusema I think. Kwani sijui wewe ulikuwa na huyu kijana mkifuatana?
I think ni huku. Sijui. Ah, ni huku.
Sasa wewe tena wewe.
Mbele. Umejua.
Nimechoka.
Hali hapo.
Wewe sasa wewe huyu kijana atuzungushe, wewe pia unimzungushe.
Ni huku. Ni ile kusahau kuchanganyikiwa sasa.
Na wewe nilikuambia uachane na sukari. Hii mambo gani unasahau vitu kidogo kama hii?
Si ni hapa. Twende.
Wapi?
Twende. Ni huku.
Eh? Hebu tuangalie hapa.
Kazi. Tu boy kabisa like. Unaona hii kama umeweka.
Sasa kwa hapa.
Ni kama aliweka hapo.
Ah.
Eh.
Ah.
Huyu hapa.
Mm. Oh, yak. Mm. Hii hata si ya leo. Ish.
Mbona ametumba kitambo.
Lakini mzae. Kitu simple, simple. Kujua tu ni wapi huyu kijana ameachilia hii kitu alafu wewe unakosa aje, unasahau tu aje.
Sasa ilikuwa ni mtu miti sijui miti hivi kanono kwa saidi yako wewe. Na sijui ni wapi exactly. Ilikuwa ni unajua hiyo kazi tulikuwa tumefanya tumechoka.
Mzee, kuna kitu inaitwa footprint. Umetrainiwa kutembea kama dogi. Kila mahali unaenda unawacha footprint yako, footprint yako.
Juu kama hii kazi sasa tumechoka, twende.
Sa tuache tu hiyo pesa hivyo.
Tutoka. Si tuachane naye tu sasa, tutafanya mpaka saa ngapi hii kazi? Afande. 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 Afande.
Amekawia.
Amekawia. Au buda, huu dem kwa uko na do. Buda yake ana marentals mpaka CBD.
Kwa hivyo ni watu wako na maziwa.
Eh, huyu dem ananitoanga nje aje. Kuna siku amenichezea ka 50.
50.
Yeah.
Mimi huyo siwezi wacha.
Au siwezi mwacha hata mimi.
Wewe ndio unajua sasa. Ah, hata ndio huyo.
Nimepita nazo.
Hey, babe, umekawia.
Na ujue ni deni. Ujue ni deni.
I promise nitalipa na profit. Nitalipa na interest.
Acha nikwambie, unajua mambo ya pesa tangi. Ah, iko sawa.
Thank you, baby.
Na ujue tu ni deni, ujue ni deni.
What can I
Na wewe pia.
Wewe.
do without you?
Na wewe pia boss, cheki bana boss. Ningependa cheki ku advice. Kama umeamua kwa ndoa, behave. Unacheki?
Imagine sasa mtu kama huyu, ni wangapi wangetaka kuwa na bibi mrembo kama huyu?
Mwambie asikiange nikimwambia, mwambie.
Watu wengi. Nimesikia saizi.
Mtu anajiheshimu, mtu eh?
Mwambie.
Yes.
Wacha mambo ya pombe, pombe wangenavunja ndoa boss.
Promise nimepunguza.
Eh?
Yes, nitakuwa nakunywa kidogo tu.
Kama ni ndoa, kaa kwa ndoa.
Yes.
Mheshimiane.
Yeah.
Unasikiza? Na acha nikwambie boss, hii mambo ya pombe pombe. Siku nyingine tena tukikushika hii area, itabidi cheki cheki tumekupeleka mbali kabisa.
Hamtawahi nishika tena.
Poa poa. All the best.
All the best.
Sawa sawa.
Cheki ni aje?
Eh?
Si utanitumia wewe ngiri tano kwa tenje?
Gani hiyo?
5K share yangu.
Osha yako.
Eh.
Awe haina noma. Wewe cheki utaipata hiyo, haina noma sawa.
Manze usinicheze.
Siwezi kurusha wewe ukienda hata kabla ufike.
Eh.
Hiyo mara hiyo hiyo.
Ujue bado kuna deal mob tunafaa kufanya na wewe.
Ah, chonjo chonjo haina noma. Usio na wasiwasi wewe.
Baby.
Mimi nafikiria wewe ni mtu uko na memory. Kumbe unasahau sahau tu vitu.
Sasa sijui ni exactly wapi.
Kwani wewe haukuona wakati ulikuwa unashika yeye, haukuona ni wapi anaweka hiyo pesa?
Unajua sasa nilikuwa naogopa tena huyu kijana labda anakuanga na. Si alikuwa na silaha. Sasa nilikuwa naogopa. Sasa exactly sijui ni wapi. Lakini hiyo bag iko hapo kwa hiyo msitu.
Eh?
Hiyo pesa lazima iko hapo. Iko hapo tu kwa hiyo msitu.
Sasa tufanye hivi. Mimi naona tukifika station twende tuchukue yeye, tufinye yeye mpaka atuambie hiyo pesa iko wapi.
Hivyo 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 hivyo.
Eh.
Hata tupeleke.
Eh, aenda tuende na yeye mpaka kwa hiyo msituni. Atutafuta the whole day mpaka atoe hiyo pesa.
Ndio mpaka tupate.
Ai, tuwezi wacha pesa hivyo.
Hatuwezi enda hivyo ba.
Pesa iozee kwa msituni.
Ah, hiyo hakuna.
Kwa msituni. Ah, no.
No, hakuna.